Pride.
Ni unashughulika na hifadhi?
Sahihi kabisa mheshimiwa.
Haya, lete maneno.
Asante sana mheshimiwa.
Wamesema mambo mawili. La kwanza, wakiingia huko ndani vita yake ni kubwa, haiyumkiniki, si ndio? Lakini la pili, tembo wakija huku, ndovu mnaita eh? Wakija huku wakisha tafuna mazao yetu, fidia yake haiendani na thamani ya mazao. Sasa tuambie mambo yanaendaje hapo? Hawatoi kabisa. Sasa njoo panda kabisa hapa juu ili wakuone vizuri unavyosema.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, nashukuru sana kwa kupata hii nafasi kuweza kutoa ufafanuzi. Kwanza niseme tu uhifadhi hoye. Nashukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, masuala ya uhifadhi Tanzania pia yanatokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Peji ya 64 mpaka 69 inazungumzia uhifadhi wa mazingira na rasilimali za wanyamapori na misitu. Na mle ndani kuna mambo mbalimbali ambapo serikali inapaswa kwenda kuyatekeleza. Mojawapo ambalo limekuwa likifanyika kwa kipindi cha miaka kama 7 iliyopita ni kuimarisha ulinzi wa rasilimali za wanyamapori. Na hilo pia limeendana sambamba na kuongezeka na kutawanyika zaidi kwa wanyamapori, especially tembo. Eneo hili Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni mojawapo ya maeneo ambayo yanaathirika sana na mtawanyiko mkubwa wa tembo, lakini serikali imeendelea pia kutengeneza mikakati ya kuweza kukabiliana na hiyo hali. Nishukuru tu kwamba tangu mwaka jana maelekezo ya serikali ni kuimarisha kukabiliana na wanyama. Na hapa tulipo kituo kimejengwa hapa karibu ambapo tumeweka askari wapo hapa masaa 24 kwa ajili ya mwitikio wa haraka kwenda kukabiliana na wanyama. Hata sasa hivi ninavyoongea, maeneo ya Isele, maeneo ya kijiji cha karibu hapa, askari wapo hapo njiani wanaendelea na kufanya kazi. Tumekuwa tunawasiliana na waheshimiwa diwani, wengine siwajui kwa sura lakini nafahamu miayo, diwani wa Migoli, tunafanya hiyo kazi. Jambo la pili kuhusiana na mipaka na changamoto za wafugaji. Serikali sasa hivi ilichokifanya kupitia baraza la mawaziri limetoa maelekezo mahususi kabisa ya kutatua tatizo la matumizi ya ardhi. Kuna maeneo mbalimbali vijiji 975 ambapo maeneo ya hifadhi na maeneo mengine yameachwa kwenye vijiji. Sasa hivi kinachofanyika ni uhakiki wa ile mipaka, tunapima upya na kutoa matangazo ya serikali kwa ajili ya wananchi waweze kufahamu mwisho wa wao kufanya shughuli zao za uzalishaji ikiwemo kilimo na mifugo. Kwa hilo linakwenda sambamba pia na hifadhi ya Ruaha, hifadhi yetu ya taifa Ruaha ambayo Mheshimiwa diwani ameiongelea. Kwa hiyo tukishaweka vizuri ile mipaka, maana yake ni kwamba wananchi hawawezi, watakuwa wanatambua ile mipaka na kupunguza misuguano na migogoro na serikali. Lakini naomba niseme Mheshimiwa Katibu Mkuu, serikali lazima ihifadhi, itunze haya mazingira ili hii miradi ya maji inayoongelewa hapa iweze kuendelea kuwa na maji. Lakini pia ni kweli kwamba yanakwenda na sambamba na changamoto ambazo tunazipata. Lakini Tanzania nzima mwaka jana serikali imejenga vituo 18 vya kunyuzuia wanyamapori waharibifu ikiwemo cha Mboliboli. Mwaka huu tunajenga vituo 18 vingine kwenye maeneo ambayo bado yanaonekana na changamoto. Kwa hiyo naomba niseme
Na ndani ya Isimani unajenga sehemu gani kingine?
Isimani, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa mbunge aliwahi kusema eneo la Kinyika kwamba pale ndio pana changamoto kubwa zaidi. Lakini tulipokuwa tumeweka Mboliboli, tulikuwa tumeona kama ni eneo ndio mkakati kwa ajili ya kukabiliana na wanyama. Kwani na imani kwenye bajeti inayokuja Kinyika huenda pia na yenyewe ikapata kituo kwa ajili ya kukabiliana. Lakini sambamba na hilo, serikali imetoa mafunzo kwa askari wa vijiji zaidi ya 300 kutoka kwenye ukanda wa Ruaha, hasa Iringa vijijini. Hawa askari wanakwenda kuwekwa kwenye hivyo vituo kwa ajili pia kushirikiana na wahifadhi TANAPA na TAWA na TFS kwa ajili ya kukabiliana nao wanyama kila wanapotokea. Kwa hiyo naomba kuwasilisha.
Haya, mmemsikia eh?
La malipo, najua la malipo lipo kwa nani, kwa watu wa Ruaha, si ndio? Si ndio eh? Wako wizarani.
Ya, Mheshimiwa, naweza nikatoa ufafanuzi.
Sasa mimi ni Ehe.
Mwananchi anapopata changamoto ya tembo, mazao ama kukanyagwa ama wanyama wengine wakali, ni wajibu wa mkurugenzi wa halmashauri DEDI kupitia afisa wake wa wanyamapori kufika kwenye hilo eneo wakishirikiana na mtu wa mifugo ama mtu wa kilimo kutathmini lile tatizo lililotokea. Baada ya hapo inaandikwa taarifa na fomu zinajazwa, zinaletwa kwa katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, na moja kwa moja linashughulikiwa bila tatizo.
Sasa ngoja niwaambie, mimi ndio bosi wa mawaziri hao. Mimi si ndio mwenye serikali. Sasa nitamwagiza waziri wa maliasili aje hapa Pawaga, akae na wananchi awasikilize na aweke mpango ambao utaenda kutatua hiyo changamoto. Tunataka mambo ya namna hiyo, si ndio? CCM oye!
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.